Msikitini asisimame watu wa aina tatu.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa, msikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele,
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
anatupwa pia.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mengi ambayo yanahusiana na dini yetu, na haswa ndugu zangu katika imani, katika mlango wa swala. Katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo alikuwa akiyafanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama baada ya salamu. Na hayo mambo inatakiwa na sisi wafuasi wake tuyafanye mambo hayo kama walivyofanya waliokuwa kabla yetu, ndugu zangu katika imani. Na leo insha Allah tutaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yamethibiti au adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya sala ya faradhi au baada ya kutoa salamu, wakati mwingine alikuwa akisema rabbi qini adhabak yauma tubathu ibadak au tajma ibadak, kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema rabbi qini adhabaka, e Mwenyezi Mungu nikinge na adhabu yako, nikinge Mwenyezi Mungu na adhabu yako. Adhabu ambayo inapatikana siku gani? Yauma tubathu ibadaka au tajma ibadaka, siku ambayo utawafufua waja wako, siku ambayo utawakusanya waja wako. Swali linakuja, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe madhambi yake, kisha mfutie madhambi yake, Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mtume sallallahu alaihi wasallama hana dhambi kwenye daftari lake, kwenye kitabu chake hakuna dhambi hata moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hana dhambi, halafu anaomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na adhabu ya siku ya Kiyama. Mimi na wewe ambao tunafanya madhambi usiku na mchana, inatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua mara ngapi kwa siku? Tumuombe Mwenyezi Mungu dua mara ngapi kwa siku? Ndugu zangu katika imani, tunafanya madhambi usiku na mchana, asubuhi na jioni. Kuna baadhi ya watu siku nzima kupita bila kufanya madhambi haoni raha, anasikia mwili unamuwasha. Ni lazima akifanya dhambi ndio aone raha. Kuna baadhi ya watu siku nzima kupita bila kuzini haoni raha, anapata taabu, anahangaika. Ni sawa mvuta sigara, kama kupata sigara haoni raha, anasikia nafsi inataka kuchomoka. Mtu yani haoni raha mpaka azini. Kama kuzini mchana atazini usiku, kama kuzini usiku atazini asubuhi, kama kuzini asubuhi atazini jioni. Ima atazini na mke wa mtu, atazini na binti wa mtu. La haula wala quwwata illa billah. Yani mtu siku nzima kupita bila kufanya madhambi, mtu haoni raha. Hasa vijana, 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 tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio vijana pekee yao, hata wazee. Na sio wazee pekee yao, hata mashehe. Hata mashehe tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya mashehe wanasifika na sifa mbaya. Mashehe kufuata wake za watu ni hatari. Mpaka watu sasa mambo mabaya yananasibishwa na mashehe kwamba nyie mashehe nyinyi ndio mtakuwa kuni zetu siku ya Kiyama. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tumwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua, anataka hifadhi, anataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuepushe na adhabu ya siku ya Kiyama. Mimi na wewe nitakiwa tuzidishe, ndugu zangu Waislamu, tuzidishe kumuomba, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha sana sana sana, kwa sababu tunafanya makosa sana. Angalia hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku analeta istighfari zaidi ya mara 70. Katika upokezi mwingine mara 100. Masahabu walikuwa wanaenda unahesabu hesabu, Mtume anasema astaghfirullah mara ngapi, mpaka akafika mara 100. Wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ndugu zangu katika imani, tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukusema astaghfirullah, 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 au astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuachana na vile vitendo vibaya. Sio msamaha wa maneno, msamaha ambao unaambatana na vitendo. Ndugu zangu katika imani, kama una kimada unakiacha. Kama hutaki kukiacha kimada, kioe. Kioe kiwe awe mke wako kama kweli unampenda. Ndugu zangu katika imani, tumwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeni msamaha sana kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu. Kwani sisi ni wakosefu ya Allah kwa usiku na mchana, asubuhi na jioni. Hakuna ya Rabbi anayeweza kusamee zaidi yako. Tusamee ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama Katika dua ambazo alikuwa akiomba ilikuwa ni hii dua. Anamwomba Mwenyezi Mungu, rabbi qini adhabak yauma tub'ath ibadak au yauma tajma ibadak, kwamba Rabbi nisamehe makosa yangu. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Na hii ni hadithi ya Bara radhiallahu anhu, anasema kunna idha sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahbabna an nakuna an yamini yuqabbilu alaina biwajhi qala fasamituhu yaqul rabbi qini adhabaka yawma tub'ath ibadak au yawma tajma ibadak. Bara radhiallahu anhu anasema ilikuwa tukisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama tulikuwa tunapenda tuwe upande wake wa kulia, kwa sababu tukiwa upande wa kulia, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa salamu, akitoa salamu inabidi anageuka macho yake anakuwa upande wa watu wa kulia. Kwa hiyo anasema nilisali siku moja nikamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya maneno. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, adhkari hii ni adhkari muhimu miongoni mwa adhkari za kuomba, dua ya kuomba baada ya kutoa salamu. Rabbiqini adhabak yauma tab'ath ibadak au yauma tajma ibadak. Mwenyezi Mungu nisamee madhambi yangu, Mwenyezi Mungu nikinge, Mwenyezi Mungu na adhabu ya hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo utawakusanya watu, siku ambayo utawafufua waja wako ya Allah. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika adhkari ambazo zimepokelewa baada ya sala ni adhkari ya hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema kunna narifu inqida salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bitakbir. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim katika sahihi zao. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema ya kwamba tulikuwa tunajua baada ya kumalizika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa takbira. Katika upokezi mwingine bidhikri, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kusema Allahu Akbar kama alivyopokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ndugu zangu katika imani, hizi ni adhkari ambazo alikuwa akizitaja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, adhkari ni nyingi za kusoma. Adhkari baada ya swala ni adhkari nyingi. Kwa hiyo kuna tanawu, mtu unakuwa unabadili badili, unabadilisha badilisha, kama tulivyoona mwanzo wakati tulikuwa tunakumbushana katika masala ya udhu, kwamba udhu kuna kipindi imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatawadha mara moja mara moja. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatawadha mara mbili mara mbili. Hadithi nyingine au wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatawadha mara tatu mara tatu. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatumia hii njia, wakati mwingine anatumia njia nyingi, anafanya hivyo, wakati mwingine anabadili. Kwa hiyo katika dini pakipokelewa dalili au zaidi ya hadithi moja ambazo zinazungumzia kitu kimoja, lakini hichi kitu kimefanywa katika njia tofauti tofauti, basi ni vizuri Muislamu na wewe uwe uzitumie zile njia zote, inakuwa ni bora kwako. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya katika adhkari, alikuwa anafanya adhkari na mkono. Hizi subhanallah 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 alikuwa anafanya na mkono, mkono wake wa kuume.
kama ilivyopokelewa katika Sahihi Muslim. Na alikuwa afanyi na mkono wa kushoto. Maki kuna wengine wanafanya hivi. Hapana, usifanye mikono yote miwili, ni mkono mmoja. Mwingine ile subhanallah anamalizia na huko, alhamdulillah anamalizia na huko, Allahu akbar anamalizia na huko. Kuna wengine wanaenda spidi, mtu anajifanyia hivi. Sasa hivi unafanya nini? Utu tunyisha utu tuanmula utu unatufuatisha tutatu tutatu 3 6 9 12 15. Kwa hiyo ukija 15 ukirudi 30 unamalizia 3 33. Lakini mwingine anafanya hivi. Ni mara ngapi mara ngapi hivi? Mwingine anafanya adhkari macho yako hivi, yuko pembeni pembeni anaangalia, hatulii. Unaangalia wapi? Angalia hapo kwenye vidole. Tulia, huko unambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanya adhkari na mkono wake wa kulia, kuona mtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mkono wa kulia. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Unamtaja kwa mkono wako wa kuume, mkono wa kulia. Wengine wanakuambia sasa mkono wa kushoto kazi yake nini? Si unaosaidia mkono wa kulia? Ndiyo. Mkono wa kushoto kuna vitu ambavyo unafanya na kuna vitu ambavyo ni mushtaraka. Mkono wa kulia na mkono wa kushoto vinasaidizana, na kuna vitu ambavyo mkono wa kulia unajitegemea na mkono wa kushoto unajitegemea. Mfano, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkono wa kulia peke yake. Mtu akaenda chooni ni mkono wa kushoto peke yake. Unaweza ukasema leo ngoja nibadilishe huyu mkono wa kushoto, kila siku ndio waona stanchi, ndio wanaotumia kujitayarisha, leo ngoja nitumie mkono wa kulia. Hapana, unatumia mkono wa kushoto. Mtu ukitaka kutoa makamasi vizuri ni kutoa na mkono wa kushoto. Mtu ukitaka kula unakula na mkono wa kushoto, na mkono wa kulia, astaghfirullah. Ukitaka kula unakula na mkono wa kulia, ukitaka kunywa unakunywa na mkono wa kulia. Sio kama tulivyozoea ndugu zangu Waislamu, mtu anakula na mkono wa kulia na anakunywa na mkono wa kushoto. Haya mafunzo tumeyatoa wapi? Nani ametufundisha? Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi wa idha shariba falyashrabu biyaminihi fa inna shaytana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Atapokula mmoja wenu atapotaka kula basi ale kwa kutumia mkono wake wa kulia, na atapokunywa anywe kwa kutumia mkono wake wa kulia, kwa sababu shaitani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Ndugu zangu katika imani, na katika kutoa, toa kwa mkono wa kulia, na ukipokea pokea kwa mkono wa kulia. Usitoe kwa mkono wa kushoto na wala usipokee kwa mkono wa kushoto. Vile vile miguu, sehemu ambazo sio nzuri unatanguliza mguu wa kushoto, sehemu ambazo ni nzuri unatanguliza mguu wa kulia. Angalia msikitini, unaingia na mguu wa kulia, ukitoka unatoka na mguu wa kushoto. Chooni tanguliza mguu wa kushoto, ukitaka kutoka toka na mguu wa kulia. Hivi itakiwa mtu ufanye. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hizo adhkari za mtume sallallahu alaihi wasallama zimepokelewa katika aina tofauti tofauti. Kwa ni vizuri Muislam, kama tulivyotangulia kusema, kitu ambacho kimethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, kitu kimoja lakini kimefanya zaidi ya njia moja au tofauti tofauti, basi ni vizuri na sisi kama wafuasi wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tukifanye hivyo, kama tulivyoona katika adhkari hizi za subhanallah, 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 subhanallah. Tukaona aina ya kwanza mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, inakuwa ni 99. Halafu namalizia 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika hadithi nyingine au aina nyingine, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, inakuwa 100. Au aina nyingine, subhanallahi mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Au aina nyingine, subhanallahi mara 11, alhamdulillahi mara 11, Allahu akbar mara 11. Au aina nyingine, subhanallahi mara 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 33, inakuwa 99. Au aina nyingine unasema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 25. Hizi zote ni aina ambazo ametufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kama tulivyoona katika dua nyingine au adhkari nyingine ambazo alikuwa akizitumia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo hapa sala, ndugu zangu katika imani, itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kullu ma taqaddama min sifati salati sallallahu alayhi wasallama yastawa fihi arrijal wan nisa, yote ambayo tumeyataja ndani ya sala, yote ambayo tumeyataja ndani ya sifa ya sala ya mtume sallallahu alaihi wasallama, wanamume na wanawake wote wanashirikiana. Hakuna tofauti eti kwamba hii ni sala ya mwanamke na hii ni sala ya mwanamume, hivi ndivyo anavyosali mwanamume na hivi ndivyo anavyosali mwanamke, kwamba kuna tofauti. Hapana, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama mlivyoniona nikisali. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari rahimahullah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na hii kauli ndio kauli ya Ibrahimu Nakhai rahimahullah, anasema ya kwamba tafalu lmar'a fi salatiha kama yafalu rajulu, mwanamke anafanya katika sala kama anavyofanya mwanamume. Kwa maana vile vitendo vya mwanamume ndani ya sala ndivyo vivyo anavyofanya mwanamke. Kwa hiyo takbira Allahu akbar mwanamume na mwanamke vile vile anafanya. Salam, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Sio kwamba eti salam ni ya mwanamume tu, na mwanamke vile vile anatoa salamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo anavyofanya mwanamume na mwanamke katika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo la farqa baina salatu rajul wa salati almar'a, hakuna tofauti kati ya sala ya mwanamume na sala ya mwanamke, ni aina moja. Kuelekea kibla, wote wanaelekea kibla. Sio huyu ni mwanamume ndio anaelekea kibla, mwanamke haelekei kibla. Huyu ni mwanamume anatawadha, mwanamke hatawadhi, hapana. Mwanamume anasoma alhamdu, mwanamke asisome alhamdu, hapana. Mwanaume anarukuu, mwanamke asirukuu, hapana. Mwanamume anasujudu, mwanamke asisujudu, hapana. Vitendo vyote ambavyo anavifanya mwanamume ndivyo anavyofanya mwanamke.
Vile vile ndugu zangu katika imani, na Ummu Darda radhiallahu anha kana tajlis fi salatiha jilsata ar-rijal jilsata ar-rajul wa kanat faqiha. Ummu Darda radhiallahu anha alikuwa anasali vile vikao vya ndani ya sala anavyokaa ni kama mwanamume anavyokaa. Kwa ndugu zangu katika imani, Muislam akitaka kusoma vitabu ambavyo vinaelezea sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, namna alivyosali kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuna vitabu ambavyo kwa sasa vinapatikana. Muislamu afanye juhudi, hasa ikiwa ni matulabi ilmu, wanafunzi wajitahidi wasome hivyo vitabu, halafu wawafundishe watu wa majumbani. Katika hivyo vitabu ndugu zangu katika imani, kuna kitabu cha Sheikh Al-Albani rahimahullah kinaitwa Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam min takbir ila taslim kaannaka taraha, kitabu ambacho kinazungumzia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kuna kitabu cha Sifatu Salati cha Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kuna Sifatu Salati cha Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahumullah. Kwa hivyo vyote vinazungumzia salatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasa ambalo linakuja tutaelezea sunan rawatib. Baada ya kumaliza kusali faradhi, mtu kusali sunna. Hizi sunna ziko vipi na alizifundisha vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa siku na mchana, Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu, Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali, Mwenyezi Mungu atuepushe na riziki za haramu, Mwenyezi Mungu atupe ilmu nafia. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapoketi sala, basi maamuma aketi msikitini, asisimame mpaka
Asisimame. Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu ndugu zangu katika imani. Misikiti inakuwa na fujo,